Asanteni sana watu wa Kenya. Nilikuwa kanisani huko, inaitwa nini pale tulikuwa? Kidhongo. Nikasema nipitie hapa nikielekea town. Naenda kwa TV ya Weru jioni niongee na nyinyi. Si ndio? Nikasema nimsalimie. Nimefanya makosa? Lakini kabla sisi hatujaongea, wacha tukubaliane. Chama yetu ni gani hapa? Eh? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza nini? Ile ya kufanya nini? Siwacha nisikize ground kwanza. Si kila mtu afanye kazi yake. Riggy G afanye kazi yake asifanye? Asikize ground asisikize? Watu ya Kionyo hapa mnasemaje? Ati Kionyo mnasemaje? Kionyo mnasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Adui ya Mumeru! Mtu ya goons! Mtu ya uongo! Mtu ya kutenga! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si maneno ndio hiyo. Sasa mimi niende nikalale. Si nimemaliza kazi? Iko mambo ingine? Watu wetu wa Meru, nimefika hapa kusema huyu Kasongo ametuhangaisha. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya bure ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani alitudanganya atajenga barabara? Nani alidanganya ataleta stima? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu mandizi? Nani amedharau sisi? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Mimi nasema watu wetu, huyu Kasongo tulimchagua, akatudanganya na Biblia ati ameokoka. Sisi tukiwa Wakristo tukamwamini. Akafika pale akatugeuka, akaua watoto ya Gen Z. Hatukuwa tunajua ni muuaji, tukajua. Wale hawakukufa akasema piga risasi mguu, tukamuogopa sana. Kufika hapo masomo ya Mwai Kibaki ya bure akaharibu. Tukutoka hapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka Linda Mama akaharibu. Kutoka hapo tulikuwa na NHIF akatoa, akaleta mnyama anaitwa SHA, haifanyi kazi. Barabara akasema atajenga, kuna barabara amejenga? Kuna stima ameweka? Kuna kazi yote Kasongo amefanya hapa? Kama kuna mtu hapa kwa hii mkutano anajua kazi hata moja Kasongo amefanya, ainue mkono. Yeah? Iko kazi amefanya? Kazi yake ni kupora Kenya na kuzurura Ulaya. Anakomboa ndege inalipwa kila saa moja shilingi milioni 10. Hiyo ndege iko na kitanda, iko na dining, iko na kitanda ya massage. Ako pale na wasichana ya uchelicheli wanamonya yeye huko akiwa kwa ndege. Yeah? Kasongo ni bure, si bure? Na hiyo ni mali ya Kenya. Saa ile watu wako na shida, maneno ya university yameharibu. Hapa iko vijana ya university, si muko na matatizo? Huyu Kasongo ameharibu Kenya, ya kwamba akirudi tena hakuna nchi inaitwa Kenya. Kwa hivyo Wakenya wote wameamua lazima aende nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Sasa yeye, mimi nilimpatia Mumeru hapa anaitwa Japheth Koome, nikamweka Inspector General akafukuza, akakaa akafukuza Mithika Linturi. Ma OCS wote wa Meru Nairobi akasema wafukuzwe. Kwa jeshi akasema hataki kusikia Mumeru. Kwa KRA wa Meru wote wamefukuzwa. Kwa Kenya Port Authority hataki kuona Mumeru. Ati kwa sababu Riggy G ni Mumeru anachukia Wameru. Mimi alinifukuza kwa kazi kwa sababu mimi ni Mumeru. Amefukuza Kawira Mwangaza kwa kazi. Huyu Kasongo ametuhangaisha kama Wameru. Kawira Mwangaza si mlimchagua? Mbona Kasongo amelipa pesa kwa Kathuri Murungi kufukuza Kawira? Eh? Huyu Kathuri Murungi alipewa na Kasongo milioni 100 kufukuza mimi kazi. Kasongo amehangaisha Wameru beyond. Imefika pahali Wameru waitwe Wameru. Wameru waitwe Wameru. Wameru waweke ile hasira yao. Waamuke asubuhi saa 10 wafukuze Kasongo aende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Si alifukuza Kawira? Si alifukuza Riggy G? Si alifukuza Japhet Koome? Si alifukuza Mithika Linturi? Wewe Kasongo unatakia Wameru nini? Mimi ati alinifukuza.